Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali hiyo inakusudia kulegeza masharti yaliyowekwa ili kukabiliana na virusi vya Corona. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Alhaji Dr. Shein ametoa kauli hiyo katika salamu zake za Eid al-Fitr kwa wananchi wa Zanzibar mara baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo amesema hali ya sasa ni nzuri, ambapo Zanzibar ina wagonjwa 34.
Kutokana na tamko rasmi la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar lililotolewa tarehe 19 Machi mwaka 2020 kuhusu hali ya ugonjwa wa COVID-19 hapa Zanzibar na mambo muhimu yaliyopaswa yatekelezwe katika kuwahudumia waathirika wa maradhi hayo na kuyadhibiti maambukizo yake. Vile vile, kwa kuzingatia hali ya maradhi na mwenendo wake ilivyo hivi sasa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakusudia kulegeza masharti yaliyowekwa hapo awali katika mambo hayo 10 hatua kwa hatua. Hata hivyo, uamuzi wa kulegeza masharti hayo kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar utatolewa wakati wote kuanzia sasa.
Alhaji Shein katika salamu zake hizo amehakikishia wananchi walioathirika na mvua za masika ambazo zimeleta maafa makubwa, sema serikali iko mbioni kuchukua hatua ikiwemo kuwasaidia waathirika.
Wote waliokumbwa na mafuriko na hasa wale wote ambao nyumba na mali zao zimeathiriwa kutokana na mvua zilizonyesha. Namuomba Mwenyezi Mungu awape subira, nguvu na uwezo waathirika wote wa mafuriko hayo ili waweze kurejesha mali walizopoteza na waendelee kuishi katika hali ya kawaida na furaha. Hivi sasa serikali inaendelea kufanya tathmini katika maeneo yote ya Unguja na Pemba yaliyoathirika ili iweze kurejesha miundombinu iliyoharibika na ichukue hatua nyingine za haraka ili ione namna inavyoweza kuwahudumia walioathirika.
Rais Shein katika salamu zake hizo zilizowasilishwa kupitia televisheni na redio kutokana na kutokuwepo kwa baraza la Idi, amewaonya watendaji serikalini wanaopinda sheria za nchi.
Na kuwakumbusha wafanyakazi wenzangu tulioko kwenye ajira ya serikali na katika hata sekta binafsi, tuithamini na tuishukuru neema ya kupata ajira kwa kutekeleza dhamana na majukumu tuliyokabidhiwa kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria na kanuni mbalimbali zinazotuongoza. Tuziheshimu mali za umma na za waajiri wetu na tuhakikishe kwamba familia zetu zinanufaika na tunavyovichuma vya halali hivi sasa.